Ikiwa tayari yamepita masaa 24 tangu tusikie taarifa ya kusikitisha kabisa kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kongwa, lakini pia aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Job Ndugai. Kikweli taarifa hizi hadi sasa hivi bado zinatumiza sana kwa sababu ya upendo ambao ndugu yetu alikuwa nao. Kiukweli kabisa ameacha alama kubwa sana kwa Watanzania. Sasa leo hii kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuongelewa na moja kwa moja vyombo vya habari vimefika hadi pale nyumbani kwa ndugu yetu pale huko Dodoma, na kuna maswali ambayo taratibu wameanza kuuliza sasa wanafamilia kuhusiana na kifo ilikuwaje na vitu kama hivyo. Na moja kwa moja kwa bahati nzuri tumepata bahati ya kumsikia mdogo wa Job Ndugai akifunguka mambo ambayo kiukweli yanaleta huzuni zaidi. Na baada ya Watanzania kusikia haya, wanasema pengine ndugu yetu aliona kifo mapema kabisa kwa sababu ya vitendo ambavyo alivifanya siku chache kabisa kabla ya umauti. Inasemekana kwamba siku ya juzi, yani siku moja kabla ya kufariki dunia, inasemekana kwamba Job Ndugai aliamka vizuri kabisa akiwa nyumbani kwake pale na furaha na ishu kama hizo. Sasa ilipofika mchana, moja kwa moja akawaambia ndugu zake pale, itabidi twende makaburini huko kijijini pale ambapo walimzika mama yao mzazi, yani kwamba sehemu ambayo walimzika mama mzazi wa Job Ndugai. Basi inasemekana kwamba mdogo wa Job na moja kwa moja na huyo mheshimiwa Job Ndugai moja kwa moja wakaondoka na kuelekea huko kijijini makaburini na wakafanya ibada, na baada ya hapo basi moja kwa moja Job Ndugai akaelekea na safari yake ya Dodoma, na huyu mdogo wake akarudi nyumbani kwake pale kwa mheshimiwa Job Ndugai. Sasa inasemekana baada ya hapo mdogo wake hakumsikia tena ndugu yetu hapa Job Ndugai hakumsikia tena na hawakuwasiliana tena hadi pale ambapo amepata taarifa ya umauti mtandaoni kwamba hata yeye ndugu yake alisikia tu kwamba mheshimiwa mbunge Job Ndugai amefariki dunia. Taarifa hizo alizipata mtandaoni, lakini anasema kwamba jana yake walienda makaburini na alikuwa vizuri kabisa, walikuwa wanapiga stori za hapa na pale, lakini anaamka asubuhi na ameshinda vizuri kabisa, lakini jioni ndo anapata taarifa hizo kwamba mbunge Job Ndugai amefariki dunia. Hivyo watu wengi wanasema kitendo cha Job Ndugai moja kwa moja kwenda huko makaburini na vitu kama hivyo ni kama tayari alikuwa ameshaanza kuhisi kifo chake. Unajua bana, roho kuna namna ambavyo unahisi, unajisikia na vitu kama hivyo, na hilo ndio jambo ambalo lilimtokea maskini ya Mungu mbunge wetu Job Ndugai. Basi tukutane hapo chini na utaniambia any comment, lakini pia mimi na wewe tukutane kwa pamoja tuiombee familia hii ya Job Ndugai kwa kipindi kigumu kabisa ambacho anapitia sasa hivi, kumpoteza baba mlezi na mtu wa karibu kabisa katika familia. Nikushukuru sana mtangazaji anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.
Mimi ni mke wenu mkubwa, tumeshirikiana sana. Najua kuna watu wamepangwa kwamba wanizomee, nafahamu,
Hapana, hiyo sitaki. Halo, naombeni mtulie huko.
najua na kuna watu na rekodi ili baadaye watume kama Ng'umbi wamemzomea Ndugai.
Halo, tafadhali acheni ngumbi hiyo.
Nyi tulieni, tunasimama hapa kuwaombeni tarehe 4 mtupigie.